Hastahili kufa, hivyo usimuue, muache aende zake.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni machozi na upweke wa milele. Msamaha uponya, ukweli uweka huru. Amani huanza pale tunapoacha kisasi. Jibu langu hakikurudisha waliopotea.
Sifa, nimekumbuka. Yule mama akasema umpe hela yake ya mchezo. Una muda hujampa? Maana jana nimeenda mwenzako nimempa hela ya wiki 3.
Jamani, ndio nimeshakwambia hivyo, taarifa zishafika.
Yaani mtu akunyimi maneno, anakunyima.
Ni kweli sijapeleka jana, maana kaka hajanipa hela ya kutumia jana, ni alikuwa ameshanunua kila kitu kaeka ndani. Kwa hiyo nimekosa hata ile hela ya bajeti.
Nalijua hilo. Mume wangu sasa hivi hana pesa.
Sifa, kwa nini kila mara nakuuliza kitu hutaki kunijibu? Ukikumbuka niliwahi kukuuliza kuhusu mwanaume ambaye wewe unatoka naye. Ukaniambia hauna mwanaume yoyote. Umejua vizuri Nyundo ni rafiki yangu. Lakini wewe kwa upumbavu wako unaenda kumpenda rafiki yangu Nyundo. Una akili kweli wewe? Naona siku hizi umeanza kujifunza uongo.
Hapana kaka, ni kweli mimi sina mahusiano na Nyundo.
Wewe Sifa, acha kunini mtoto mdogo. Wewe na Nyundo mna mahusiano? Kwa sababu naona siku hizi umetaka kucheza na akili yangu. Naona kifo kinakukaribia.
Hapana kaka.
Mimi napendaga nikimwambia mtu, mtu anielewe. Lakini kwa nini wewe sio muelewa?
Hebu tulia. Nelka, una nini? Mbona unamzalisha mtoto mbele za watu? Alafu kama kuna kitu cha kumwambia, kwa nini msiingie ndani mkaongee? Unamzalisha mbele ya majirani hapa. Tupo wazi hapa ujue.
Shamsa, njoo.
Shikamoo mama.
Shamsa mwanangu, nakusihi sana, achana na rafiki yako Neema. Neema si mtu mzuri kwako. Endapo utakapoendelea kumfuatilia Neema, utaangamia. Maana hapa ulipo umeoga damu ya mauti.
Nimekuambia kabisa huyu mtoto kashakuwa mtu mzima. Kwa nini unambanabana? Mpe uhuru wake. Huyu sio mtoto asomi, anasoma huyu. Sikashamaliza shule. Hapo anasubiri majibu yake aende huko, lakini msoko makumbanabana. Usimfanyie hivyo dada yako bwana, unamdhalilisha. Sijapenda.
Kaa kimya wewe. Neema, naongea na dada yangu. Wewe jishikilie. Tena nakwambia jishikilie. Jinga.
Wifi yangu.
Asante.
Hebu niambie ukweli. Kweli Nyundo una mahusiano naye?
Ni kweli wifi. Mimi na mahusiano na Nyundo. Lakini tafadhali usije ukamwambia kaka. Lakini wifi, kwani mtu ni dhambi kupenda?
Yaani hata kama kupenda sio dhambi, lakini kwako ni dhambi.
Kwa nini sasa?
Hujui? We unaona kabisa kaka yako na Nyundo kitu hiki kimoja, afu unatembea na Nyundo kweli?
Lakini wifi, mapenzi hayachagui.
Kwa hata kama baba yako, hata kama kaka yako hayachagui, si ndio? Ila usijali, kuwa makini sana, sawa?
Sawa.
Na nakwambia kwamba usipende kufuatilia mambo ya watu. Ukiendelea na hiyo tabia, kifo kipo mbele yako. Pili, naomba ukikutana na Nelka umwambie aachane kabisa na Jabali. Akimfuatilia Jabali na yeye ataonja mauti.
Wewe ni nani?
Ah. Hebu angalia wale pale nyuma yako.
Nyundo, kuja kwangu hapa nimekuja nikwambie kitu kimoja. Yaani huwezi amini, kakangu ameshagundua kuwa mimi na yeye tuna mahusiano. Yaani imeshafikia kiasi kwamba anataka hadi kunipiga. Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka kusema tu kwamba naomba tuachane mimi na wewe.
Sifa, mbona umefika mbali? Mwenyewe umezungumza vizuri, hautaki tufike mbali, lakini naona umefika mbali sana. Kwa nini uchukue maamuzi magumu kama haya?
Yaani wakati ni mgumu sana. Nakumbuka yeye na kakaangu ni marafiki. Sasa isifikie hatua nyewe mkaja kugombana kwa ajili yangu.
Naomba ni ulifikirie hilo.
Sifa, tambua kwamba mimi ndo nilikupenda na mimi ndo nina maamuzi, mamlaka ya kuachana na wewe, sio wewe kuniambia tuachane. Nitakachokwambia Sifa haitawezekana. Aliyekupenda ni mimi, na bado naendelea kukupenda zaidi ya hapo na kukuonesha upendo. Kwa hiyo ni ngumu ombi lako kukubalika. Mimi nakupa muda, nenda nyumbani ukafikirie, lakini sina uhakika kwa hiyo ombi lako kukubaliwa. Kwa hiyo nakupenda sana Sifa.
Tulianza kama ndugu, tukatembea njia moja, lakini siri za zamani zikageuka kuwa majeraha.
Upo sawa?
Nipo sawa.
Hapana, upo sawa. Niambie mume wangu kipenzi, una shida gani?
Baby, unajua kuna vitu vingi nafikiria. Kila napopiga mahesabu kwa yale matukio ninayoyaona, kiukweli nachanganyikiwa sana.
Hapana mume wangu, labda tu nikwambie kitu. Adui mkubwa namba moja duniani, mawazo. Pia kosa kubwa kumuhisi mtu. Na wahenga walisema yule aliyeibiwa ndio mwenye dhambi. Maana kila mtu amuhisi, labda huyu, labda huyu, labda huyu.
Mpenzi wangu, nafurahi sana kwa kunipa shauri, kunipa maneno matamu. Kiukweli sikujua kama unaweza kuwa faraja yangu. Nashukuru sana. Basi acha tugange mambo mengine.
Jibu langu liko wapi leo? Machozi yananitoka kimya kimya. Niliwaaga wazazi wangu mapema.
Kaka nisaidie, pana mtu ananikimbiza huko amevaa kanzu nyeusi. Nisaidie.
Afu kwa nini haukimbize
Nilikuwa namsema Nyundo kwamba ni mchawi.
Nyundo? Kwa nini unamfahamu Nyundo?
Hapana, simjui.
Kwa nini umseme mtu ambaye humfahamu, haujawahi muona?
Nilikuwa nasikia maneno ya watu tu nikaamua kumwambia mwenzangu.
Kwani kuwa unakosea? Nyinyi ndio mnaingiza maisha yenu hatarini kwa kuongea kwa kila jambo. Naomba kuwa makini, usije ukapoteza maisha yako kwa ajili ya kuongea kila kitu unachokiona na unachokisikia. Unanielewa?
Ndio, nisaidie kaka. Ndio huyu mtu wenyewe.
Haya, haya, tulia, tulia, tulia. Kumbe ndio ulikuwa unaogopa? Kazi nzuri. Sikujua kama unaendelea kufanya kazi kwa ubunifu. Nakupa hongera kwa ile kazi unalifanya.
Hastahili kufa, hivyo usimuue, muache aende zake.
Mzee, leo ni bahati yako. Isije ikajirudia tena kufuatilia mambo yasiyo kuhusu. Na ikirudia tena utauawa.
Mume wangu, nishakuandalia maji chooni. Kwa hiyo utaanza kuoga au utaanza kuitumia?
Baby, kiukweli mimi nimevurugwa. Tena nimevurugwa sana. Nilikuwa nakwambia haukutaka kuniamini. Huyu nani? Ulikuwa unamtetea Nyundo. Mimi nilijua lazima Nyundo atakuwa anajua kitu. Hebu cheki. Nyundo na yule wa kanzu nyeusi na mzee Mshali. Kumbe wote wanashirikiana. Okay.
Subiri kwanza mume wangu, subiri kwanza. Lakini una uhakika kweli au ni picha tu watu wameedit? Sasa hivi watu wanaedit
Mimi nimeshapata uthibitisho. Mimi sitaki mambo mengine kwa sababu nimeshapata ushuhuda na lazima nishughulikie. Wewe endelea na mambo yako. Endelea na mambo yako.
Nelka!
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni. Jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni Machozi na upweke wa milele. Msamaha upo.